Haleluya, Yesu. Haleluya, haleluya, Yesu. Haleluya, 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 Jesus. Haleluya, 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 haleluya.
Jesus. Inua mkono wako juu, uliyekaa naomba usimame. Jesus. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa siku ya tano ya kongamano letu.
Asante kwa siku ya kongamano.
Ninaomba e Bwana, siku ya leo vile nimeingia ndani ya hema yako nisitoke hivyo. Ninaomba e Bwana, ninaomba e Bwana, ukanisaidie, ukanitetee, ukanipiganie. Vile nimeingia sitatoka hivyo, katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Msalimie jirani yako kushoto kulia, mwambie karibu kwenye kongamano la urejesho. Watafute watu watatu wanne, waambie karibu kwenye kongamano la urejesho. Tafuta watu watano, sita, saba, waambie karibu kwenye kongamano la urejesho. Na kama uko mbali sana, sogea viti vya mbele na Mungu atakubariki. Sema tena amen. Sema tena amen. Kama umekaa na jirani yako asemi amina na kuruhusu uame kiti. Sema amen. Tupingane mikono hewani kabisa namna hii, punga kabisa namna hii. Na wa pili punga, kama upo wa pili punga, chapia Yesu makofi ya maana tena. Hayo makofi hayatoshi, ongeza tena kwa Yesu. Makofi bado, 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 bado. Sema tena amen. Kuna mtu hajasema amina hapa. Sema amen. Ukiona mtu mdomo wake ni mzito, mwangalie vizuri. Sema amina iliyoshiba tena. Haleluya. Binafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu ametupa neema tena. Leo ni siku ya ngapi? Siku ya ngapi leo? Siku yetu ya tano. Haleluya. Na Mungu akubariki ambaye umekuwa na sisi kuanzia siku ya kwanza mpaka leo. Sema amen. Lakini pia Mungu akubariki sana. Nimekuwa na session ya kuonana na watu hapa kuanzia saa 6 mpaka saa 8. Kwa kweli Jumapili inabidi tuwe na kipindi cha shuhuda. Haleluya. Kuna watu Mungu amewatendea mambo makubwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wangapi wana amani? Ukikosa amani nitakushangaa. Haleluya. Lakini pia nafurahi kumwona baba yangu mtumishi wa Mungu Praise. Tumpigie makofi mtumishi wa Mungu hapa. Piga makofi kwa jifunze kupiga makofi jamani. Piga makofi kwa ajili yake. Haleluya. Kwa kweli nimefurahi. Sema amen. Pastor, seti vizuri mitambo yako. Haleluya. Kwa kweli nimefurahi, nimemuona na mwaka huu umeingia sijamuona kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ametupa neema tena, najua yuko busy lakini ukiona ametoka Ubungo mpaka hapa ni upendo jamani. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli anatupenda na ametutia moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumamosi sahau tuna kongamano maalum kabisa kwa ajili ya mwanamke, uzao na familia yake. Bwana asifiwe sana. Jumamosi hapa nitasimama saa 11. Njoo na watoto wako, kama wapo nyumbani njoo nao wote. Bwana asifiwe sana. Kama wako shuleni njoo na picha, njoo hata na nguo zao. Tutafanya maombi hapa na Mungu atafanya. Sema amina iliyoshiba tena. Sema amina iliyoshiba tena. Pigia Yesu makofi mengi tena kwa Bwana Yesu. Haleluya. Hebu nyosha mikono yako juu, sema asante Bwana Yesu kwa kunipa siku ya leo, siku ya tano ya kongamano letu. Sema amen.
Sikia nikwambie, umekuja hapa si kwa bahati mbaya. Haleluya. Tumeona jinsi Yesu anavyoponya watu, anavyofungua watu. Tegemea na wewe pia kuhudumiwa leo. Sema amen. Sababu muda wangu leo umekimbia sana, wacha nisome Biblia. Haleluya. Mathayo sura ya 11 mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 11 mstari wa kwanza na kuendelea. Nitasoma kwa jina la Yesu. Mathayo 21. Samahani, sio 11, 21. Mathayo 21 mstari wa kwanza. Nitasoma kwa jina la Yesu. Hata alipokaribia Yerusalemu, huyu ni Yesu, kufika Bethfage katika mlima Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Turudia mbili hii. Enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili. Pastor hajalia vizuri hiyo. Usikii bezi ni kubwa sana, hatuna hai hapa. Kuna midi kali kweli kweli. Haleluya. Tuongeze ongeze hai kidogo ikae vizuri kama inavyokuwa siku zote. Haleluya. Tarudia tena 21:2. Enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara hiyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili itimie neno lililonenwa na nabii likisema, mwambie binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja mpole, naye amepanda punda, na mwana punda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatanda nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na mkutano walitangulia, wale waliowafuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi ndiye mbarikiwa, yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu ya mbingu. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki. Watu wakasema, ni nani huyu? Mkutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Sema amina iliyoshiba tena. Naomba usimame, tafuta watu saba, sema Yesu atakuheshimisha. Tafuta watu saba, simama kwa miguu yako, heshimu maelekezo. Simama, tafuta watu saba, waambie Yesu atakuheshimisha. Tafuta watu saba, tafuta watu saba, zunguka, zunguka, zunguka. Hebu jitahidi kusimama, afu tembea tembea, maana pia unakaa sawa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tupigane mikono hewani kabisa namna hii, naomba tunaoingia tukae vizuri. Sema amina iliyoshiba tena. Punga mikono yako kabisa namna hii, punga, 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 punga. Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu tena. Chapa makofi kwa Yesu. Kuna wengine wanaelewa, chapa makofi kwa Yesu. Sema amen. Bado kuna mtu akasema amina. Sema amina iliyoshiba tena. Sema amina iliyoshiba tena. Mpe high five jirani yako, mwambie uko hapa au umesafiri. Muulize uko hapa au umesafiri. Mwambie hapa ni marufuku kununa. Mwambie kongamano hili waga wanuni. Mwambie kongamano hili waga wanacheka tu. Sema amina iliyoshiba tena. Sema amina iliyoshiba tena. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, kongamano hili hawanuni. Sema amen. Tupigane mikono hewani namna hii, punga mikono namna hii kabisa. Chapa makofi kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema fire mara ya kwanza.
Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Mwambie jirani yako usiseme waya, sema fire. Mwambie usiseme waya, sema fire. Mwambie sema fire. Naomba mlio pale nyuma msiingie hapa. Sema amina aliyoshiba tena. Kuna viti pale. Tusiwe na mapengo. Sema amina aliyoshiba tena. Punga mikono yako namna kabisa, tunaweka sawa mazingira, halafu mchapie Yesu makofi ya maana tena. Ruka juu, sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema leo. Sema leo Yesu ataniheshimisha mahala nilipodharauliwa. Nikiwa na Yesu ninaheshimiwa. Sema amina aliyoshiba tena. Wacha niwaambie watu wa Kigamboni, sema amen. Unasikia sauti hii, sema amina aliyoshiba. Yesu ninayemhubiri hatumvai kama irizi, anakaa ndani yetu, tunatembea naye. Sema amen. Na ukiwa na Yesu kila kitu kiko sawa. Sema sawa. Sema sawa. Sema aya ya. Sema hii. Kaa kidogo. Sema amina aliyoshiba. Halo? Halo? Sema ndio. Mbona mkai hivyo? Viti vina shida gani? Viti hivi vina, kuna watu wako wapi? Halo? Uliyeko nje naomba uingie ndani. Uliyeko nje ingia ndani. Usipendi mimi nahubiri watu wako nje. Na nyinyi mnaopiga picha mnatulia vizuri. Sema amina iliyoshiba tena. Naomba uliyeko nje uingie ndani. Tupigane mikono hewani namna kabisa. Punga mikono yako, punga mikono yako, sema amina iliyoshiba tena. Sema amina iliyoshiba tena. Mwambie jirani yako Yesu atakuheshimisha. Mwambie Yesu atakuheshimisha. Sema amina iliyoshiba tena. Wacha niwaambie watu wa mahali hapa, sema amen. Nimetoka Gongo la Mboto kuja hapa, sijaleta habari ya mtu mwingine zaidi ya habari ya Yesu. Sema amina iliyoshiba tena. Na ukija hapa usije tu kufuata maombi, kuja pia kumfuata Yesu anayeponya. Sema amina aliyoshiba tena. Sema amina aliyoshiba tena. Daktari mzuri ni daktari anayekufundisha kinga ya ugonjwa, sio dawa. Daktari anayekupa dawa akufundishi kinga, huyo sio daktari. Let me tell you, ninaweza kuombea leo mapepo yakaondoka, lakini kama huna Yesu mapepo yatarudi. Unamhitaji Yesu kuliko kitu kingine chochote. Wanaoamini waseme amina aliyoshiba tena. Wanaoamini waseme amina aliyoshiba tena. Mwambie jirani yako unamhitaji Yesu. Ongea naye, unamhitaji Yesu. Mwambie unamhitaji Yesu. Usinong'one naye, sema naye unamhitaji Yesu. Mwambie unamhitaji Yesu. Sema amina iliyoshiba tena. Sema amina iliyoshiba tena. Bible inasema hivi, Yesu akawatuma wanafunzi wake wawili, akawaambia nendeni mpaka kijiji kile, mtakuta mwanapunda amefungwa na punda mdogo pembeni yake. Wacha nikwambie leo, Yesu yule yule aliyewatuma wanafunzi wawili amenituma mimi leo pamoja na Pastor Salingo na Pastor Praygod aliyekuja leo. Amenituma mahali hapa kutangaza neno moja: kila aliyefungwa anafunguliwa leo. Ona huyu hapa anashangaa, ona huyu hapa anashangaa. Ninatangaza leo, aliyekufunga akubali akatae, unafunguliwa leo. Hakuna neno leo hapa, nasema unafunguliwa leo. Sema leo. Ukiona mtu aseme vizuri, mwangalie usoni, yamkini ana ilizi kwenye kwapa. Sema leo, sema leo. Ukisema zaidi unapokea. Sema leo, kila aliyenifunga kwenye ulimwengu wa roho Aliyefunga biashara yangu, aliyefunga ndoa yangu, aliyefunga uzao wangu, akubali akatae, kwa jina la Yesu ninafunguliwa. Wanaoamini waseme amina aliyoshiba. Wanaoamini waseme amina aliyoshiba. Wanaoamini waseme amina aliyoshiba. Wacha nikwambie, mafuta ya upako hayafungui mtu, chumvi haifungui mtu, stika haifungui mtu. Kinachofungua mtu ni damu ya Yesu aliye hai, ni damu. Huyu hapa anashangaa. Sema jina la Yesu, sema jina la Yesu linaponya magonjwa. Sema jina la Yesu linafanya urejesho. Wanaoamini waseme fire. Halo, sema aya ya, sema aya ya, sema aya ya, sema aya ya. Bible inasema hivi, Yesu akawaambia, nendeni kijiji kile. Kigamboni wapendwa, leo ni sawa na kijiji kile. Bible inasema hivi, mtamkuta mwanapunda amefungwa. Kuna watu mko mahali hapa, biashara zenu zimefungwa, ndoa zenu zimefungwa, hatima zimefungwa, kesho imefungwa. Nimetumwa na Mungu leo kutangaza, yeyote aliyefungwa anafunguliwa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaoamini waseme amina aliyoshiba. Wanaoamini waseme amina aliyoshiba. Bible inasema hivi, halo, Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu. Wacha niwaambie, ndio maana toka nimesimama hapa Jumapili sijanena habari zingine zaidi ya habari ya Yesu. Sema amina aliyoshiba tena. Na umeona jinsi watu wanavyofunguliwa. Anayefungua sio mimi, anayefungua ni Yesu aliye hai. Sema amina aliyoshiba tena. Sema amina aliyoshiba tena. Bible inasema hivi, wakati mnamfungua mwanapunda, mwenye punda atawauliza, kwa nini mnamfungua punda huyo? Wacha nikwambie leo, kwenye ulimwengu wa roho tunapokufungua, mizimu ya ukoo lazima ikatae, uchawi lazima ukatae. Watajiuliza leo, mnamfungua wa nini? Tutawaambia neno moja, Bwana. Ona huyu hapa anashangaa. Nasema hivi, Bwana anaacha na wewe. Ona huyu hapa anashangaa. Hebu simama, waambie watu watatu, Bwana anaacha na wewe, anaacha na wewe, anaacha na wewe. Waambie watu watatu, anaacha na wewe, anaacha na wewe. Sema amina aliyoshiba tena. Sema amina aliyoshiba tena. Sema amina aliyoshiba tena. Piga kelele, sema Bwana, sema Bwana anaacha na mimi. Ukiona mtu asemi, angalia vizuri usoni, sema Bwana anaacha na mimi, anaacha na maisha yangu, anaacha na roho yangu. Sema amina aliyoshiba. Nisikie tena, ninatangaza leo, mizimu ya ukoo haitakushikilia tena, kwa sababu Jehova anaacha na wewe. Ona huyu hapa anashangaa. Sema tena fire mara saba, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Tulieni nyie, sema amina aliyoshiba. Sema amina aliyoshiba tena. Sema amina aliyoshiba tena. Sema aya ya. Sema aya ya. Sema aya ya. Sema Bwana anaacha na mimi. Nyie watu wa kamera mtulie, mara taa inawashwa, mara inazima, mmenikata. Tulieni basi, sema amina aliyoshiba. Si mmesha taa, si muendelee na kamera. Sema amina. Mara mpite huku, mara mpite, mnaharibu connection. Sema amina aliyoshiba tena. Sema amina aliyoshiba tena. Sema tena fire. Sema tena fire. Sema Bwana anaacha na mimi hapa. Wacha nikwambie, mimi unayeniona hapa nilikuwa navuta bangi, lakini navuta bangi kumbe rohoni Bwana anaacha na mimi. Sema amina aliyoshiba. Hata unayenisikia hapa, najua una dini yako na unaipenda. Dini yako haikusaidii. Bwana anaacha na wewe, anaacha na wewe. Wanaoamini waseme amina aliyoshiba. Yesu akawaambia, wakiwauliza waambie Bwana anaacha na wewe. Halo? Na Jua tupo Kigamboni, kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho. Mbeya inajiuliza huyu mtu anaenda wapi? Iringa inajiuliza huyu anaenda wapi? Saa hii mizimu ya ukoo inaelewa nini kinafanyika hapa. Ninatangaza leo, wajipange, tumejipanga. Wakae sawa, tumekaa sawa. Ninatangaza leo, leo unafunguliwa. Nasema leo unafunguliwa. Wanaoamini waseme amina aliyoshiba tena. Bible inasema hivi, punda alipokuja Yesu akampanda. Alipompanda punda, punda anashangaa, anatembea, wanaweka chini vitenge. Punda anajiuliza, mbona anawekewa vitenge? Hakujua sababu ya kuwekewa vitenge, amembeba Yesu. Sema amina aliyoshiba. Wacha nikwambie leo, ukiwa na Yesu mahala ukipita, uchawi utakuachilia, uganga utakuachilia, majini yatakuachilia. Walio na Yesu aseme amen. Sema amen. Sema ukiwa na Yesu umepata vyote. Na nakwambia hivi, tunapokuombea wiki hii usichanganye mambo. Usiende kwa mganga wa kienyeji, wala usitumie madawa ya kienyeji. Yesu amiksiwi na vitu. Sema amina aliyoshiba. Ukiwa na Yesu umepata vyote. Sema amina aliyoshiba. Na kama uko mahali hapa, kabla ya kongamano hili ulikuwa unatenda dhambi, unaishi maisha mabaya, nikwambie dawa ya kutunza muujiza ni kuishi maisha matakatifu. Sema amina aliyoshiba. Ukichanganya mambo, muujiza unapotea. Ninatangaza leo, kila aliyeko mahali hapa, uwe ni mwanamke, uwe umesoma, uwe hujasoma, uwe ueleweki au unaeleweka, Yesu anaacha na wewe, anaacha na wewe. Wacha niongee vizuri. Ninaona waimbaji wakubwa hapa ambao Bwana anaacha nao, wahubiri wakubwa hapa anaacha nao, manabii wakubwa hapa anaacha nao. Kama ni wewe, ruka juu, sema ni mimi hapa wa kwanza. Sema ni mimi hapa wa kwanza. Sema napokea mara 7, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya 4, mara ya 5, mara ya 6, mara ya 7. Halo, sema Bwana anaacha na mimi. Sikia nikwambie, sema amina aliyoshiba. Sema amina aliyoshiba. Huo masikini unaokukalia leo nakuachia kwa jina la Yesu aliye hai. Haya magonjwa ulionayo yanakuachia jina la Yesu aliye hai. Bwana nikwambie, Mungu amenituma hapa si kwa bahati mbaya. Sema amina aliyoshiba. Na kwenye ulimwengu wa roho, Bible inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, ninamuona shetani akianguka kama umeme. Na mimi nimesimama hapa wiki hii kwenye ulimwengu wa roho, siku ya 5 ya kongamano hili, ninatangaza leo, uchawi umeanguka kama umeme, uganga umeanguka kama umeme. Usiposema utalogwa. Sema kwa jina la Yesu, kila uganga umeharibiwa kwa jina la Yesu, kila mapepo yameharibiwa. Wanaoamini waseme fire. Halo, halo, sema aya ya. Sema mimi hapa wa kwanza kuheshimiwa. Punda alikuwa anashangaa anawekewa vitenge chini. Halo, anashangaa kwa nini anawekewa vitenge. Hakujua juu amembeba Yesu. Sikia, sisi ni watu tuliodharaulika, tuliokuwa hatuna maana, tulionekana sio chochote kile, lakini tulipompata Yesu, sema amina aliyoshiba. Tulipompata Yesu, sema amina aliyoshiba tena. Tulipompata Yesu, sema amina aliyoshiba tena. Yesu akiingia ndani ya mtu, sikia, utaanza kuheshimiwa mahala ambapo kuheshimiwa. Sema amina aliyoshiba. Utaanza kupendwa mahala ambapo kupendwa. Sema amina aliyoshiba. Mimi tangu nimempata Yesu, kuna maeneo sikutamani kukanyaga, lakini nikiwa na Yesu napita. Sema amina aliyoshiba. Tangu nimempata Yesu, Kuna maeneo nilikuwa siwezi kuingia, lakini baada ya kumpata Yesu hayo maeneo naingia. Na mimi natangaza leo, ile neema iliyo juu yangu iwe na kwako. Pokea kwa jina la Yesu aliye. Pokea kwa jina la Yesu aliye. Sema leo Bwana anaacha na mimi. Halo. Siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake akaamba tuvuke ng'ambo twende mpaka nchi ya Wagerasi. Sikia, kwenye ulimwengu wa roho shetani huwa anajua. Ndio maana wengine kuja hapa imekuwa ni vita, kwa sababu shetani anajua unaenda kufunguliwa. Bible inasema hivi, wakati wapo ndani ya chombo, Biblia inasema upepo mkali ukaja unazuia Yesu akifika kwenye nchi ya Wagerasi. Let me tell you, hata kama wafuamrisha upepo wa aina gani, kama kufunguliwa utafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Na hakuna yeyote kuzuia kufunguliwa kwako. Bible inasema Yesu alipovuka akamkuta mtu mmoja. Huyu baba alikuwa ni mtu mzima, lakini maisha yake yote anaishi makaburini, analala makaburini. Ndugu zake wamemfunga. Kuna watu mko hapa, kwa waganga mmeenda, mmetumia kila aina ya dawa, lakini hujapata msaada. Umejitahidi sana kupambana shida iondoke, lakini imeshindikana. Let me tell you, aliye na uweza kuliko wanadamu wote ni Yesu peke yake. Aliye na uweza kuliko watu wote ni Yesu peke yake. Bible inasema hivi, Yesu akiwa kwa mbali, yule jamaa akimbia akamsogelea Yesu. Ngoja nikwambie, hata mapepo yanajua Yesu ni nani. Sema amina iliyoshiba tena. Sema amina iliyoshiba tena. Siku moja nahubiri Kigoma, niko hotelini nimelala. Ghafla, weke mic vizuri pastor, punguza roho. Punguza roho, roho tu, punguza tu roho. Mimi napunguza tu roho. Sema amina iliyoshiba tena. Niko hotelini nimelala. Nje nasikia wachawi wanaita hivi, wamechukua kioo wameweka chini, alafu wanaita hivi, bao bao bao. Lengo pale kwenye kioo nionekane, alafu waniite nje kichawi. Ilikuwa nimelala na boxer. So amekuja uchi, nikavua boxer na mimi nikatoka nje. Kigoma kwa mwanga, nikatoka nje. Nilipotoka wapo kama sita nawaona. Ukiwa na Yesu utishi na uchawi. Ukiwa na Yesu utishi na uchawi. Yaani mwingine siku moja nakumbuka nilikuwa nahubiri Chanika na jamaa zangu tumelala. Nikalala nyumba moja ya mpagani. Usiku unasikia hivi wa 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 wa. Jamaa akasema mchungaji, wanatembea juu. Nikamwambia acha uoga wewe, hakuna cha mchawi hapa. Akasema wamekuja, wamejua, wamekuja pastor, wamekuja. Nikamwambia usiogope. Tukalala. Anaamka pastor, wanapiga. Tulale, usiogope, hakuna mchawi. Asubuhi tumekaa nje tunakunywa chai. Ghafla tukasema tena wa wa. Nikamwambia kaangalie. Kumbe tawi la mnazi linafanya hivi wa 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 wa. Kuna watu mnatishwa na ambavyo havitishi. Ukiwa na Yesu utishi na chochote. Pastor umeharibu mic. Sema amina ya Yesu tena. Ukiwa na Yesu utishi na chochote. Wakatoka nje Kigoma uchi, wamekaa kama pale. Wao bao bao, si bao ndo maana yake nini? I don't know. Nikatembea nikafika, na mimi nikasema hivi, kwa jina la Yesu. Hey. Wakajifanya kama hawajasikia bado. Nikaangalia tena, kwa jina la Yesu. Mmoja akasemaje? Amekuja. Amekuja mwenyewe. Nikaambia wapumbavu nyie, alogwi mtu hapa. Walipogeuka hivi, nikawasogelea karibu. Nikaambia na hesabu 1 2 3, kwa jina la Yesu nisione mtu hapa. Nilipofumba kufumbua, kibaki kioo peke yake. Kwa taarifa yako, hicho kioo mpaka leo ninacho, kipo pale napolala, kipo mpaka leo ninacho hicho kioo cha kijani. Nilikichukua, nilikuwa sina kioo cha kujiangalia, nikabeba. Na bahati mbaya kimevunjika kidogo, maana walipokuwa wanakimbia walikiangusha. Mpaka leo ninacho. Nimenunuliwa kioo na wachawi. Nikwambie leo, Hatukimbii wachawi, wanakimbia wao. Sema amina aliyoshiba. Hatuwakimbii. Halo? Halo? Nikapanga nyumba moja ya Muislamu. Nimefika namwambia hivi. Anaambia wewe unaitwa nani? Nikaona sasa jamaa si ni Muislamu, nikamdanganya mimi naitwa Abdallah. Ah, kama ni Abdallah karibu upange. Kumbe ni Mkristo. Nikapanga geto. Geto lenyewe lilikuwa na single body. Nimekaa siku ya kwanza, ya pili, akaingia mganga Mpemba kutoka Pemba. Akaja na godoro na matunguli yake. Chumba cha pili. Pale kwambia ukiwa na Yesu utishi. Nilikuwa nimelipa kodi miezi hii. Miezi hii. Tena nimemwomba, oya nisaidie miezi miwili, anasema nakusaidia. Yule Mpemba amelipa miezi 6. Chumba cha pili. Siku moja naamka saa 8, maana choo kilikuwa nje. Natoka hivi namkuta mama mtu mzima umri kama huyu hapa mama yangu. Yupo uchi kabisa, anafanya hivi, anarudi nyuma. Sasa ikabidi nikemee kwa jina la Yesu. Yule mama akasema, samahani baba, mimi sio mchawi, ila maelekezo ni kwamba nikifika nyumba hii navua viatu, navua nguo, naingia kinyume nyume kwa mganga, naingia. Sema mama mtu mzima akasema, baba niache matatizo ya dunia, anarudi kinyume nyuma hivi. Ndio maana wengine hapa hata kama ukivua shati ni aibu chare. Ukiwa na Yesu uko salama. Na usiende kwa mganga wa kienyeji tena. Tulia basi rafiki yangu wewe. Sema amina iliyoshiba. Geuza, unakata vibe. Sema amina iliyoshiba. Wewe ni hivi tu hivi tu, tulia bwana. Sema amina iliyoshiba tena. Kama isipoonekana vizuri utasikia sauti. Sema amina iliyoshiba tena. Sema amina iliyoshiba tena. Nakwambia hivi, nikaondoka. Nikampita yule mama nikaenda nje. Niliporudi sasa mnataka mimi nionekane mweusi, shida yenu. Pastor, wacha taa inaonekane vizuri. Huyu jamaa anakuchanganya huyu. Pastor, wacha zote. Sema amina iliyoshiba tena. Lengo tu niwe mweusi, ushinde Paulo kwa jina la Yesu. Halo? Lengo la Paulo tumelijua, si ndio? Lengo niwe mweusi. Sema amina iliyoshiba tena. Si mweusi kwa jina la Yesu. Sema amen. Nakwambia hivi, nikaondoka, nikachukia sana. Kesho saa 8 usiku nikaamka. Nikaanza maombi raba karaba sete keriando robo sika. Nilipopiga maombi nikamsikia anafanya hivi. Nikasema ameanza kumuingia, ameanza kumuingia. Nikaongeza sauti. Raba karababa sete keriando robo saraba rebe karaba. Akaanda watu wengine nao shida tu, wanaharibu haribu mambo ya watu. Nikasema tulia, dawa ya kukolea vizuri. Nikaongeza rebe sanda robo karaba rando robo sanda raba. Nuksi, ananiambia nuksi tu. Akachoma ubani. Anapiga manyanga usiku. Mimi naendelea maombi. Baadaye maombi alipokolea nikaona ametulia. Asubuhi kikao. Kaita mwenye nyumba, akasema mimi mwenye nyumba nataka niotoe dukuduku langu. Dukuduku gani? Sema huyu jamaa ananiharibia biashara zangu. Tangu jana hakuna mteja hata mmoja, ombi omba usiku omba omba. Sema aha. Akaniuliza mwenye nyumba, kumbe wewe ni mlokole? Nikamjibu, baba mimi ni mlokole, nimeokoka na mpenda Yesu. Akaniambia hivi, ungeniambia usingehamia humo. Nikamwambia kodi yangu nimekulipa, sihami mpaka miezi miwili iishe. Yule mganga akajifanya ukaa siku ya tatu saa 8 usiku nikaamka kama kawaida. Nikaanza raba karaba bana, usingizi mwanzoni pole pole, raba shete rando robo, nikaikoleza raba karaba, kaenda mjinga jinga kutoka nje. Kesho kikao akasemaje? Ameshika godoro, ameshika kile kimkoba, anaambia mwenye nyumba hivi, samani bosi, mimi naomba kodi yangu ya miezi 6 apewe mchungaji. Nikasema nimesikia vibaya. Akaniambia kodi yangu ya miezi 6 apewe mchungaji. Maana yake nimelipa miezi mingapi? Jumlisha sasa ni miezi mingapi? Miezi 6 nimelipiwa na nani? Na mganga wa kienyeji. Nikakaa miguu juu, makalio juu, kichwa kimekaa sawa. Let me tell you, tunapomaliza kongamano hili hatutakimbia wachawi, watakimbia wao kwa jina la Yesu aliye. Watakimbia wao. Ukiwa na Yesu unaheshimiwa. Halo, hautishi na chochote. Sema amina ya Yesu tena. Sema amina ya Yesu tena. Acha uoga leo. Halo, Bwana anaacha na wewe.
Sema amen. Ndio tumekimbia sana, nyosha mikono yako juu. Mikono yako saa moja kamili sasa, nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Huku unasimama, sema Bwana Yesu. Simama tu, sema Bwana Yesu. Maana makubaliano ni heshima. Tumekubaliana saa moja tunamaliza. Kuna watu wanakaa mbali hapa. Inua mikono yako juu. Tahubiri vizuri kesho. Sema Bwana Yesu. Inua mikono yako. Kama una mtoto mweke chini sehemu. Ukianguka usianguke na mtoto wako. Something happen. Raba karababos. Rende rebo santa raba korobosika. Rika rababa sando robo rianda rababa. Sanda raba korobo seteke. Jesus. Tunakuita Yesu mwenye nguvu. Inua mikono yako juu, funika macho. Sema, ukisema na wasema kwa imani, na kuna kitu kinaenda kutokea. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Kila kilichonifunga kwenye ulimwengu wa roho, ninachokijua na nisichokijua, kila kamba ya kichawi, kila shimo la kipepo, kila madhabahu ya ukoo iliyonishikilia kwa miaka, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, hiyo madhabahu ikaniachilie. Jioni ya leo, huo uchawi ukaniachilie. Jioni ya leo, mwache tu, jioni ya leo, kila uganga ukaniachilie katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Inua sauti yako juu, sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema tena hey Yesu. Ita hey Yesu. Ita hey Yesu. Ninaomba unisaidie. Yesu, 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 nisaidie. Yesu, Yesu, nimechoka haya mateso, nimechoka hii hali ninaipitia. Hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sema kwa nguvu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninafunguliwa, kwa damu ya Yesu niko salama, kwa damu ya Yesu kila pepo aliyefunga maisha yangu, aliyefunga ndoa yangu, aliyefunga uzao wangu, aliyefunga usichana wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mikono iliyofungwa, kila mikono iliyowekewa alama kwenye ulimwengu wa roho, jioni ya leo jifunze kusema jioni ya leo, inua sauti yako, sema jioni ya leo ninafunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kusema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua sauti yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila pepo, kila uchawi unaniachilia, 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 unaniachilia kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu, funika macho. Andarabababos. Najua mjui wengine kuomba, lakini pole pole tusema Yesu, niko hapa, naomba unisaidie. Hata ongea hivi saa hii, kuna watu wanne wa kwanza hapa, kuna mahala wamefungwa, wako hapa lakini hawako hapa. Kuna mahala wapo, unawaona wapo hapa, lakini kuna mahala wapo. Wakati naongea saa hii, raba karababa, yeyote aliyetolewa mahala akapelekwa mahala kwingine, saa hii napoongea unarudi saa hii, unarudi saa hii. Wahudumu kuweni macho, something happen, kuna jambo linatokea. Raba karaba. Na usishangae wanaoanguka, sio kazi yako. Naomba usishangae wanaoanguka, sio kazi yako.
Inua mikono yako juu. Raba karaba, funika macho. Jesus. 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 Raba karaba. Wakati umenyanyua mikono yako juu zaidi, kuna nguvu ya Mungu naisikia hapa. Yesu akawatuma akawaambia, nendeni mpaka kijiji kile, mtakuta wanapunda wamefungwa. Wale walikuwa ni punda, lakini leo wewe sio punda, wewe ni mtu umefungwa mahala. Ndio maana maisha yako hayaendi, ndio maana hali yako haibadiliki, sababu kuna mahala umefungwa. Ninapoongea saa hii, kuna nguvu ya Mungu inapita. Riba karababos. Jesus, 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 Jesus. Kabla sijaanza kuweka mikono juu ya watu, kuna watu wanne wa kwanza na waona hapa, ambao kuna mahala umefinyiliwa, kuna mahala umewekwa. Saa hii ninapoongea, Jesus, nguvu ya Mungu itapita na utaisikia. Kuna wengine wataanguka, usishangae. Jesus. Na kuna wengine watajazwa nguvu ya Mungu saa hii. Wakati naongea saa hii, kuna mtu wa kwanza anapoongea saa hii, kuna nguvu ya Mungu inamshukia hapo alipo. Raba karababa, usizuie. Usizuie. Jesus. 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 Karababo. Rebe, ni wewe hapo unazuia, ni wewe hapo. Kuna neema kubwa naiona hapa toka nimesimama. Na napoongea saa hii kwenye ulimwengu wa roho, kuna mtu ana neema kubwa, lakini ile neema imefinyiliwa mahala. Raba karababa. Ninapoongea saa hii natamka mara saba kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, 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 ndio. Nguvu ya Mungu inapita. Hii hapo inapita. Huyu hapo anazuia. Wa kwanza huyu hapo, nguvu ya Mungu inamkamata. Moja, kwa jina la Yesu. Wewe pepo unayefunga maisha mwanamke huyu hapo, huyu hapo unabadilisha hatima yake. Moja, moja. Ona huyu hapa anakamatwa. Hii hapa nguvu inamzidi. Ona, ona tayari. Saidia mwingine pale nyuma. Raba karaba rebe saraka. Hiyo nguvu ya Mungu inapita. Hii hapo inapita. Huyu hapa anakamatwa. Walizuia. Ona, ona nguvu inatembea. Raba karaba bas. Jesus. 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 Haya. Kimbia. Jesus. Raba kandorobo shaka rababa. Rebeka rababa koroborika. Ninaona mlima, kuna mlima nauona, na kuna mtu kwenye huo mlima amewekwa, yuko hapa, lakini anajiona yuko sawa. Kuna mlima, Bible inasema hawa ni watu walioibiwa, wamewekwa kwenye mashimo, kwenye magereza. Hapana asemaye rudisha. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu anasema anaacha na wewe. Ninapoongea saa hii, inua mikono yako juu. Wamebaki watu wawili na waona hapa, watu wawili na waona hapa. Kuna huyu hapo watatu namuona, ana neema kubwa. Wanazuia, wanazuia, wanazuia. Haya, rudi haraka, rudi, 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 rudi. Huyu hapa amewekwa. Ona anarudi, anarudi haraka. Ona, waliiba hatima yake, waliiba hatima yake, waliiba hatima yake. Huyu hapa anarudi, ona anarudi. Haya, kimbia, kimbia, kimbia. Natuma moto mara saba, naachilia moto mara saba. Huo moto unapita, huo moto unapita. Naiona madhabahu ya ukoo, kuna madhabahu naiona, kuna madhabahu naiona. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, kimbia. Sara bababos. Jesus, inua mkono wako juu. Kuna mtu amefungwa mkono wa kulia, mkono wa kulia umefungwa. Ndio maana ukishika hela sky, ukishika hela sky. Ninapoongea saa hii, hiyo alama kwenye mkono wa kulia utaanza kuona kama mkono inawaka moto, usishangae. Jesus, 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 Jesus. Rakabaterebebos. Kuna alama umepiga kwenye mkono, chochote unagusa kiende. Hapo ongea saa hii, nikihesabu mpaka saba, hiyo alama inafutika. Moja, kwa jina la Yesu. Huyu hapo anazuia. Moja, Jesus. Mbili, kamatwa na nguvu ya Mungu. Huyu hapo anazuia. Huyu hapo anazuia. Walikupiga alama kwenye mikono, Kwenye mikono, inua mikono juu zaidi. Naona damu ya Yesu inapita. Naiona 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 damu ya Yesu inapita. Jesus. Hiyo damu ya Yesu inayofungua watu. Come out. The mighty name of Jesus. Moja, moja, na kutoa. Toka. Rudi haraka ulipowekwa. Hii mic haijakaa sawa. Ongeza hai pastor, ongeza hai, ongeza hai. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna alama naiona kwenye huu mkono. Kuna alama naiona. Funika tu macho yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kimbia, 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 kimbia. Funguliwa, funguliwa, funguliwa. Huu mkono, huu mikono, hii mikono yote miwili. Kuanzia huu wa kulia, chochote unagusa kinapotea. Inatuma moto mara saba. Wengine kisha unaomba, omba hapo ulipo, naweka mikono kila moja kwa jina la Yesu aliye hai. Omba tu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vya giza, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto walioiba hatima yako, naachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rudi haraka, rudi haraka ulipowekwa, rudi haraka, kimbia. Natuma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pepo uliyetuma haraka, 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 jisalimisha haraka, mwachie mwanamke huyu, achia hatima yake, achia hatima yake, achia hatima yake kwa jina la Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu aliye hai. Kila nguvu za giza, saidia huyu mwingine, wahudumu wako wapi? Kwa jina la Yesu, inua mikono yako juu kwa jina la Yesu aliye hai. Raba korobo rianta, kila pepo, kila pepo aliyetuma, muombe pastor huyu kwa jina la Yesu, muombe tu kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Naachilia neema kwako, naachilia neema kwako. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto sahi, rudi haraka kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa naificha, naiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea afya njema kwa jina la Yesu aliye hai. Ombea watu kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mikono, usishangae wanaoombewa, omba wewe kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Sara baba boss, toa simu ya mwanamke, toa simu. Jesus, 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 come out. Ya tumboni mikono yako, weka na huu mkono mwingine tumboni, weka na huu tumboni, funika macho. Kuna vita naiona kwako mama. Jesus, namuona mtu anashindana na wewe saa hii, ndio maana mambo hayaendi. Katika jina la Yesu, yeyote anayeshindana na mwanamke huyu, ninaachilia moto saa hii, pigwa kwa jina la Yesu. Usimuone, usimuone, usimuone. Namfunika, namfunika kwa wingu la moto, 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 katika jina la Yesu. Kesho unione Jesus. Kama maelekezo mtu nakiona kwa jina la Yesu aliye hai. Kila pepo uliyefunga maisha ya mwanamke huyu, kila nguvu za giza zinazofunga maisha ya watu, toka kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea uzima kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Inua mikono juu watu wengine wote kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia uzima. Nenda kafanikiwe. Aliyefunga maisha yako anayaachilia leo, anayaachilia leo, anayaachilia leo. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Naachilia uzima kwa jina la Yesu aliye kwenye tumbo, kwenye tumbo, chochote kinachoendelea tumboni, naachilia moto. Wengine endelea kuomba kwa jina la Yesu aliye. Kila nguvu za giza, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, pigwa saa hii, pigwa saa hii, pigwa saa hii, pigwa saa hii. Unayesikia tumboni pasieleweke, pigwa saa hii, pigwa saa hii, pigwa Saa hii natuma moto mara saba. Moja kwa jina la Yesu, mbili kwa jina la Yesu, tatu kwa jina la Yesu. Funguliwa haraka. Hiyo roho ya nyoka, hiyo roho ya nyoka, hiyo roho ya nyoka naifukuzia mbali kwa jina la Yesu aliye, kwa jina la Yesu aliye, kwa jina la Yesu aliye, kwa jina la Yesu aliye. Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu aliye, kwa jina la Yesu aliye, kwa jina la Yesu aliye. Naachilia moto mara saba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu napokuombea, inua mikono yako juu kwa jina la Yesu aliye, kwa jina la Yesu aliye, kwa jina la Yesu aliye. Roho ya mauti inaiahirisha, roho ya mauti ya tumbo hili, kila roho ya mauti inaharibiwa saa hii, inaharibiwa saa hii, inayoua, inayoharibu maisha yake, inaiharibu saa hii. Spirit of death, kwa jina la Yesu, toka haraka, toka haraka kwa jina la Yesu mzima. Inua mikono yako juu watu wote, katika jina la Yesu aliye, katika jina la Yesu aliye, katika jina la Yesu aliye, katika jina la Yesu aliye. Kila pepo, kila pepo uliyebaki, kimbia, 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 nenda, kimbia, kimbia, usirudi kwa jina la Yesu. Toka, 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 usirudi tena kwenye mwili, usirudi tena. Piga kelele uende, aga wote, aga, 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 aga. Chukua na huyo unayemuona, chukua mwisho, kimbia haraka, moto, pigwa na moto, pigwa na moto kwa jina la Yesu aliye, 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 kwa jina la Yesu aliye. Kila vifungo vya giza, vifungo vya giza, na achilia moto, vifungo vya giza, toka haraka, toka, kimbia, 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 kimbia. Roho chafu zote aliyekufunga anakufungua kwa damu ya Yesu, na kufungua damu ya Yesu. Vifungo vyote, vifungo vyote, vifungo vyote kwa jina la Yesu aliye. Inua mikono yako juu napokuombea, inua mikono yako juu kwa jina la Yesu aliye, kwa jina la Yesu aliye. Muda wangu ni mdogo leo, inua mikono yako juu kwa jina la Yesu aliye, kwa jina la Yesu aliye, kwa jina la Yesu aliye. Sandoro babo. Wengine kama kichwani yote, weka mikono miwili kichwani. Come out mighty Jesus. Kimbia, kimbia, mwachie, mwachie huyu jina la Yesu. Toka, usimwone tena, usimwone tena, usimwone tena, usimwone tena, usimwone tena. Kimbia, toka, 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 toka. We jini, we pepo unayeonea watoto wadogo, kwa jina la Yesu toka, come out kwa jina la Yesu. Mahali unapoingilia usirudi tena. Leo ni mwisho kumwonea kwa jina la Yesu. Weka mikono miwili kichwani. Jesus. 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 Weka tu mikono miwili kichwani. Muda wangu umeisha. Weka mikono miwili kichwani. Sogea watu wote hapa, sogea watu wote hapa. Come forward. Watu wote, panga tu mstari vizuri. Siweki mikono, kitu nakifanya hapa Mungu ananiambia nifanye. Unasikia kuomba usiache. Wengine hawajui kuomba. Jifunze kuwa unaomba. Sawa, ni kongamano la maombezi, lakini jifunze kuomba. Sogea tena mbele kidogo, come forward kidogo. Sogea tena. Inua mikono yako ya kichwani miwili yote. Bana mikono kichwani, funika macho. Funika macho. Nimesema Bwana anaaja na wewe. Sogea hapa, ingia. Ingia, ingia. Ingia watu wote. Jesus. Rakabate keriando robo santa rababa. Weka mikono kichwani. Funika tu macho. Ninaona watu ambao Mungu anahaja nao hapa. Na kama uko hapa haujaokoka, uko hapa haujaokoka, una dini lakini hujaokoka, haujasalishwa sala ya toba, inua mkono wako mmoja juu. Kama hujaokoka, inua mkono wako mmoja juu. Ambaye umekuja hapa na hujaokoka, inua mkono mmoja juu. Uko hapa lakini hujaokoka. Asante. Wa kwanza yule pale. Mwingine yuko wapi? Inua mikono yako mwingine juu. Mwingine uko hapa lakini hujaokoka, inua mikono yako. Jesus. Sogea mbele wewe dada, sogea hapa. Sogea hapa. Na sogea, piga hatua mbili. Na kusubiria mwingine. Weka kifuani mikono yako miwili. Weka kifuani mikono. Jesus. Weka mikono kifuani. Uko hapa una dini lakini hujaokoka. Uko hapa una dini lakini hujaokoka. Jesus. Wewe umeokoka? Umeokoka? Kesho nione, sawa?
Weka mkono kifuani. Uleko mbele, weka mkono kifuani. Wengine weka mkono kichwani. Nataka niombee hawa kwanza sala ya toba, alafu naombea wengine. Kuna maombi nataka niongoze hapa. Uliyeko mbele sema Bwana Yesu. Na wewe sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Natubu dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kutokujua. Ninaomba ee Bwana unisamee dhambi zangu zote zote zote.
Zote zote.
Kwa kinywa ninakiri, kwa moyo ninaamini kwamba ulikufa na siku ya tatu ukafufuka.
Kwa kinywa ninakiri, kwa moyo ninaamini kwamba ulikufa na siku ya tatu Ukafufuka.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu Kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniponya na kunifungua.
Asante Yesu kwa kuniponya Na kunifungua.
Kuanzia leo maisha yangu yako salama.
Kuanzia leo maisha yangu Yako salama.
Sitaonewa tena.
Sitaonewa tena.
Sitateswa tena.
Sitateswa tena.
Vifungo kwangu bye bye.
Vifungo kwangu bye bye.
Mateso kwangu bye bye.
Mateso kwangu bye bye.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Weka kifuani mikono yako. Zima hiyo mic. Wengine kama kichwani. Haya maombi ninayoyaomba, kuna watu Mungu anaja nao hapa wamtumikie. Nasikia rohoni mwangu kuna watu hapa Mungu anataka wamtumikie kwenye maeneo mbalimbali. Wakati hao watu wamempokea Yesu, kuna watu wengine nawaona hapa, watu watano wana huduma ndani zao. Kuna wanaojua, wengine hawajui, na kuna wengine wana huduma lakini wanafikiria ni ndogo. Saa hii nataka neema ya Mungu iachiliwe zaidi ya hapo ulipo. Wakati umeweka mikono kichwani, ninamuona mtu wa kwanza ana huduma kubwa sana, lakini kuna roho inazuia asitumike. Napoongea saa hii, ile neema inaachiliwa. Raba karababo seteke. The mighty name of Jesus. Jesus. Rande rebo satarababa. Nimesema wako watano hapa. Wakati Mungu anamkamata huyu wa kwanza, kuna watu wengine wanne nawaona hapa. Kuna madhabahu inazuia usimtumikie Mungu. Unafanya huduma lakini kuna muda unafikia kama vile kuchoka. Ninapoongea sasa, yule upako unapita, upako unapita, ile neema inaachiliwa. Ile neema inaachiliwa. Kuna madhabahu inasema huyu sio wa madhabahu hii, huyu ni wa madhabahu yetu ya giza. Napoongea sasa hii na kutoa kwenye hiyo madhabahu moja, anza kutoka, toka, toka, toka. Loloka Bwana anaje na hiyo madhabahu inakuachilia. Hiyo madhabahu inakuachilia. Mbili, hiyo madhabahu inakuachilia. Tatu, hiyo madhabahu come out. Jesus. Bwana anaacha na wewe. Bwana anaacha na wewe mwanamke uliyeka hapo. Anaacha na wewe. Anaacha na wewe. Anaacha na wewe. Baseterebo. Jesus, Jesus. Kuna wengine wawili wamebaki hapa na waona. Mungu anaacha nao. Raba karaba. Wana neema kubwa sana, wana neema kubwa. Rebe sato robobo sadaba. Huyu hapo nguvu ya Mungu inamkamata. Ona, msaidie anayeondoka, msaidie anayeondoka. Asiondoke, asiondoke, sio yeye, sio yeye. Kuna roho inazuia, kuna roho inazuia. Napoongea saa hii, napoongea saa hii, napoongea saa hii, robo seteke rando robo rianda raba korobo shika. The mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu. Madhabahu ya giza haitazuia usimtumikie Bwana. Hiyo kama mikono yako chini miwili yote, wamebaki watu wawili nawaona hapa. Watu wawili, watu wawili, watu wawili. Una neema kubwa sana, una neema kubwa. Inapoongea saa hii mafuta ya Roho Bwana yanaachiliwa. Hayo mafuta yanapita, mafuta yanapita moja. Huyu hapo nguvu ya Mungu inamkamata. Ona huyu hapo. Ni wewe hapo inaokamata, usimzuie huyo. Nguvu inapita, ona inapita, hiyo hapo inapita. Huyu hapo tayari, tayari, tayari. Yale mafuta, mafuta ya huduma, mafuta ya neema, mafuta ya kibali. Ninapotamka saa hii kwa jina la Yesu, hiyo nguvu inapita. Huyu hapo ni wewe unazuia. Na moyo Roho wa Mungu anapita, anapita, anapita. Kila kibali kilichoibiwa, kibali kilichoibiwa, kibali kilichoibiwa, raba karababos. The mighty name of Jesus. Jesus. Pokea tena. Moja, mbili, tatu, nne, tano.
Sataka 6, 7. Ona, ona, ona. 7 ni namba ya ukamilifu. 7 ni namba ya ukamilifu. 7 ni namba ya ukamilifu. Rabakarababos. Jesus. Kila kilichomo ndani kikaonekana. Ile neema iliyoko kwako. Baba, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante kumwokoa mwanamke huyu. Inamtenga mbali. Biblia inasema tulipookoka tumehamishwa kutoka kwenye nguvu za giza tumeingia kwenye nguvu ya mwana wa pendo lake. Kuanzia leo wewe sio adui. Wewe sio shetani tena. Wewe ni mali ya Bwana. Mbegu ya wokovu ikakue na ikaote. Naye pokea kila mlango adui anayotumia kuingia, asiingie tena, asiingie tena kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Rudi kwa kae kwenye viti vyako. Rudi ukae kwenye viti vyako. Pigia Yesu makofi tena. Ukifika usikae, simama. Simama. Haleluya. Wangapi wanajisikia amani? Wangapi wanajisikia furaha? Niliyekwambia tuonane kesho, hakikisha kesho saa 6 kamili uko hapa. Ukija saa 8 sipo. Saa 6 niko hapa. Unataka kuniona saa 6 niko hapa mpaka saa 8, masaa mawili tu nimetoa kwa ajili ya watu. Sema amen. Naomba uliyekaa usimame. Simama nimkaribishe Pastor Naiman. Una amani? Una furaha? Usikose kesho. Sema amen. Pigia Yesu makofi na mkaribisha mchungaji.